Ndiyo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Kwanza nitaanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi alladhi khalaqana warazakana walam yatrukna hamala bal arsal alaina rasula faman ata'u dakhala aljanna waman asau dakhala nar. Kila sifa njema ni zake Allah, zinamstahiki yeye ambaye katuumba kwa bure, hatukumlipa chochote. Baada ya kutuumba akatujalia riski, na miongoni mwa riski za Allah ni nyingi, tukihesabu hapa usiku utaingia. Baada ya kutujalia riski akutuacha bure, arsala alaina rasula, akatutumia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
Alaihi wasallam.
ambaye anasema atakayemtii ataingizwa peponi na atakayemwasi ataingizwa motoni. Sababu ya kumtii ndio sababu ya sisi kukutana hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawakutanisha leo ndugu zangu wasanii wa kizazi kipya wa kaswida ili tuweze kufanya mdahalo kidogo kuhusu neno moja ambao nataka nilitaje hapa. Kwa nini Waislamu wengi duniani pote wanasapoti mziki wa dunia zaidi ya kusapoti kaswida? Hiyo njo debate yetu ambayo tunataka kwa leo tujaribu kudebate. Sasa hatutakwenda tu mara moja kwenye debate, lazima kwanza tujue kaswida kwanza yenyewe ni nini, sababu watu wengine neno kaswida hawajui wala hawaisikie maana yake. Baada ya kujua maana ya kaswida, asili yake ni nini, sasa ndio tutaingia sasa kwenye debate yetu, tujue kwa nini sasa Waislamu baada ya kujua maana ya kaswida wakashindwa kuisupport.
Sawa sawa.
Kwa kifupi, neno kaswida ni neno la Kiarabu
Ndio.
ambalo kwa lugha yetu ya Kiswahili ni inasema ni muziki. Ndio maana yake fupi, kaswida maana yake muziki. Sasa ukiingia mle ndani ya muziki, muziki unakuwa na aina tofauti. Kunakuwa muziki mwenye unaungwa masauti na instrument, na kunakuwa muziki ni wa sauti tu pekee. Ule mziki wa sauti pekee, wengine baadhi ya Waislamu wanaita ni nashid.
Nashid ya.
Nashid ni kama lugha yetu ya Kiswahili tunaita tenzi, ama Swahili ya Kongo wanaita utenzi. Utenzi ni maneno tu tupu isiyokuwa na instrument, lakini unapoita kaswida inaweza kuwa huenda ni mchanganyiko wa masauti na instrument, ama ikawa ni instrument peke yake, ama ikawa instrument pamoja na sauti.
Sawa sawa.
Imetoka wapi hii kaswida na imeanza wapi? Asili ya kaswida imetokea wakati wa Badri, wakati vita, kipindi cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipoanza kupigana na masahaba wake kwa ajili ya makufara waliokuwa wanataka kugandamiza Uislamu, ili wapate nguvu maswahaba, ile tenzi walikuwa naimba kwa ajili ya communication kati yao, au inaitwa katika lugha hivyo nilisema ya Kongo utenzi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilikuwa ni communication ambayo walikuwa natumiana wao kwa wao ili hawa makafiri wasiweze kusikia, na ni halali na inaruhusiwa. Sasa hivi ile tenzi inaimbiwa katika aina tofauti kulingana na namna Uislamu ulipokelewa. Akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaunga mkono, sababu kuna baadhi ya watu walimuuliza, vipi hii tenzi ni halali kwetu sisi kuiendelesha? Na Mtume aliungia mkono akawaambia tenzi ni halali, isipokuwa tu mnapofanya ibada haistahiki. Ndio maana sisi hauwezi kuona Muislamu akapeleka kaswida zake siku ya Ijumaa wakati wa kusali Ijumaa ama wakati wa kusali vipindi vyovyote vya sala ama ibada yoyote ile msikitini. Hiyo ni kifupi tu nilitaka ni introduce katika mkutano wetu wa leo ama mdahalo wetu wa leo, lakini debate yetu ni kwa nini sasa Waislamu baada ya kuona kaswida hii imepewa pawa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kwenye nikaha inatakiwa tuburudike, ikiwa kwenye kilioni inatakiwa tupeleke pale mawaidha, sababu kaswida pia ni mawaidha, kama vile anatuambia Mtume, balighu anni walau aya, fikishieni watu angalau ni aya moja tu. Ndani ya kaswida huwa tunamtukuza Mwenyezi Mungu, ndani ya kaswida tunatukuza sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani ya kaswida tunaamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa nini sasa Waislamu wanashindwa kusupport kaswida na baadhi yao utawakuta wengi sana wanasapoti nyimbo za kidunia? Kwa hiyo kwa uchache tu nataka nimwachie ndugu yangu Demol Athman aweze kutufasiria kidogo kwa nini kulingana na yeye na kuona kwake Waislamu hawataki kusupport nyimbo za Allah. Karibu ndugu yangu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa mimi kwa jinsi nimo ndani ya tasnia ya kaswida kwa muda, yani ni kama nusu ya umri wangu, kwa sababu nilianza sikuivamia kaswida, nilikaa chini nikaanza kusoma nikiwa chini ya miaka 10 ndio nilianza katika Madrasatul Kadiria Shoka, ipo Magomeni Mikumi, lakini ile ni Mapipa, mtaa wa Shoka sokoni, mkabala na kituo cha polisi cha usalama pale.
Sasa
kwa hiyo kaswida naijua A to Z, magumu yake na wepesi wake. Kisema watu wengi, Waislamu wengi hawaisapoti kaswida. Tunatakiwa tujue katika engo ipi. Kuna engo kuu mbili ambazo zipo ambazo watu wanafanya kaswida. Na katika engo hizo, katika engo moja ni engo mama ambayo huwa inafanyika miaka yote, kila mwaka huwaga inafanyika kuanzia mfungo sita kusherehekea mazazi ya Mtume mpaka kuja kufikia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio huwaga inastopishwa pale nafungwa. Umenielewa vizuri? Ama engo ya pili imekuja ni millennium hapa, haina muda mrefu sana, hata miaka 10 naweza kusema haina, ambayo ni kuweza kuingia studio na kuanza kutengeneza katika, tunasema katika masuala ya entertainment, ya kuifanya kaswida kidigitali, yani kuingia studio na kuweza kutengeneza katika mfumo ambao uko wa kisasa ambao.
Sasa
engo ya kwanza tunaita kwenye jamvi, kaswida jamvi, watu wanazoea sana majamvi ambazo zile hadhara za maulidi.
Kila mwaka nakumbuka kipindi cha nyuma sisi tungali wadogo, zilikuwa zinafikia hata stage unakutana madrasa hata 20 mpaka 30 ni kaswida zinafanyika. Ukiangalia hata kwenye hadhara hizi maharusi kaswida zinafanyika, ila watu wengi tulikuja kutofautiana, hasa hizi za kuja kuingiza instrumento, kuingia studio kutengeneza instrument, unafanya beat, kiki, masnare hizi ndio watu wengi sana walikuja kutofautiana na kuja kuonesha kama wengine baadhi wakasema ni bida na wengine wakasema wanasema sio bida. Wengine wanasema anashidi ndo mziki ambao ndo kaswida ambayo inastahili mfumo mzuri sahihi wa kufanyaje wa kupiga, kwa sababu ile aweke muala na hizi zingine mnaweka midundo, mnaweka kiki, mnaweka violin, mnaweka si fruit nini, wengine wanapinga. Lakini kwa mimi huwa nakataa, kwa sababu ni mtu ambaye anaongea hivyo anakuwa haujui mziki. Unaona, yani sasa unakutana watu wengi wanazungumzia kuhusu utofauti wa anashid na hizi wanasema wenyewe za mdundo za mabiti, unaona. Lakini watu wengi wanawapotosha watu kwa sababu watu wengi hawaujui mziki na hawajui production ya studio jinsi inavyokwenda. Unakutana hata hizi nashidi na zenyewe wanatumia effect ambayo ziko mle mle kwenye FL au kama Studio One wanatumia. Utakutana mle kwa chini, utasikia kuna grand piano inalia kwa chini mle kwenye zile sauti ambazo watu wengi wanakuwa zinawekwa pale, utasikia kuna grand piano ndio huwa inatumika pale kama nini, kama chord. Umeelewa vizuri? Alafu wanaweka zile effect za mihemo kama vile hewa ndo zinakuwa utasikia kama zinavuma kwa chini ya zile sauti ambazo zinakuwa kama back vocal ambazo watu wanakuwa wanaweka, lakini chini yake kuna grand piano inakuwa inapigwa, na ile bado ni ala ambayo ndio yenye tunatumia na sisi huku kama kodi, kwa sababu kwa mziki kama mziki huwezi kuimba pasina kuwa na tone. Lazima uanze tone alafu unawekewa kodi, kwa sababu ile tone hauwezi kuweka kodi kama hauna tone, kujua ni speed ya ile tone yako wewe unaimbia ni speed ngapi, aidha ni 110, 120, aidha ni 90. Umeelewa vizuri? Na hauwezi kuweza kuweka tone, lazima utawekewa kodi ya ile njia ambazo unapita kwenye kuimbia nini na shidi yako. Sasa watu wengi wanakuwa hawawaelezei nini kinachofanyika, bali wengi wanakuwa wanawaambia tu kama hii ni sahihi nashid, alafu mziki wa kawaida ambao sisi tunatumia maala zingine inakuwa sio sahihi, na wakati hata nashidi vile vile wanatumia nini? Wanatumia ala, kwa sababu kuna grand piano huwa inapigwa pale chini na effect nyingi nyingi tu ambazo huwa zinawekwa kwa mtu ambaye producer anazofikiria nikiweka effect hii itafanya hii sound vizuri, kupata sound ambayo anaitaka. Ama nikirudi kwa nini watu wengi hawaisapoti kaswida, Waislamu wengi hawaisapoti kaswida, wanasapoti mziki, ni kutokana mziki asilimia kubwa ndo kitu ambacho huwa wanakisikiza masikioni mwao. Ukiangalia redio nyingi sana ambazo zenye zipo, hakuna redio ya Kiislamu ambayo ina support 100% kuanzia asubuhi mpaka jioni kaswida, zaidi ya redio Sauti ya Qur'an ndio inapiga. Na ukiingia kwa upande wa nashidi ni redio Imani na African TV ndio zinacheza nashidi tu, lakini kwa sisi ambao tunatumia kaswida za ala ni redio Sauti ya Qur'ani peke yake
Wanakisikiza masikioni mwao.
ndio wanacheza.
Ukiangalia redio nyingi sana ambazo zenye zipo, hakuna redio ya Kiislamu ambayo ina support 100% kuanzia asubuhi mpaka jioni kaswida, zaidi
Sasa hata ukija kwenye hizi nani ka redio ambazo za watu binafsi, utakutana hakuna Waislamu ambao wanaenda kupresent kupeleka proposal labda ya mtu kuandaa kipindi ambacho kitakuwa ni mahsusi kwa ajili ya kuizungumzia kaswida tu au dini.
ya
Hakuna, zaidi ya redio moja tu ambayo inakuwa ni Clouds.
ndio zinacheza nashidi,
Lakini sasa angalia muda ambao Clouds wanaweka ni kuanzia saa 11 alfajiri, ambao watu wengi wanakuwa wamefanyaje, wamelala.
lakini kwa sisi ambao za ni redio Sauti ya Qur'an mwao.
Redio nyingine ambayo ina support kaswida ni TBC, na TBC ndio wanaanza kuanzia asubuhi hadi kufika muda wa baada ya swala ya Ijumaa.
Ukiangalia redio nyingi sana, hata Kwenye redio ambayo ina support 100% Waislamu
Wakimaliza baada ya swala ya Ijumaa wanaingia katika vipindi vyao vingine, lakini pale katika kile kipindi zinacheza ni kaswida tu.
naenda zaidi kupeleka proposal labda tu kwa
Hakuna presenter yoyote ule ambaye ana present kaswida kuiwasilisha pale na kuelezea, aidha kuita wasanii wa kaswida na kuweza kufanya vipindi mbalimbali na maisha yao. Hakuna hicho kitu. Na kaswida ambazo zinazopigwa na kutana nyingi zinapigwa ni za nje au za hapa, zitachukuliwa ndogo ndogo tu. Kwa sababu gani? Hakuna promotion na hakuna kiwanda maalum cha kusema hichi ndio kiwanda cha kaswida.
Sawa sawa.
Hakuna soko huria ambayo kusema msanii anatoka studio anajua yeye na mimi kuna kipindi maalum, kama vile unavyoona Planet Bongo, kama vile unavyoona The Switch Wasafi, umeona na vipindi mbalimbali. Sisi katika upande wa kaswida hatuna zaidi ya Radio Sauti ya Qur'ani, ndio ana kipindi kinaitwa Madrasa Zetu, na chenye kinakuwa ni Jumamosi tu. Sijui umeelewa vizuri. Sasa unajikuta sasa kaswida nani ataisikiliza? Na ukiangalia hata promotion za kaswida ambazo zinazoweka na bajeti zake, hakuna uwekezaji katika industry ya kaswida. Sasa hatuwezi kufananisha na gospel, hatuwezi kufananisha na bongo flava, hatuwezi kufananisha na taarabu, kwa sababu kuna wadau wapo wa taarabu, wapo wadau wa bongo flava, wapo wadau wa gospel wapo, lakini sasa tafuta mdau wa kaswida ni nani? Hakuna. Sasa why kaswida itasikika kwenye majumba yetu, lakini inapofikia Ijumaa mtu yoyote yule anakuwa anakumbuka kabisa, akwambia leo hapa siwezi kusikiliza mziki mpaka baada ya swala ya Ijumaa iishe. Na maana pana kwa amini Ijumaa imefanyaje? Imeisha baada ya swala. Nakutana wengine naenda mpaka kufikia kwenye mwezi wa Ramadhani ndo kidogo industry ya kaswida inakuwa na biashara, lakini ni msanii kwa msanii ndo anafanya mwenyewe na watu wake ambao wanawaamini, lakini sio industry kwa ujumla. Na maana ikifikia kuanzia Shaabani 15 ndio mtu anajua sasa hapa Ramadhani imeingia, ina maana siwezi kusikia mziki, kwa sababu pale imani mtu yote anakuwa ana imani ya dini, ndio inafikia vita kwa sisi waimbaji wa kaswida, tunakuwa watu hawasikilizi Qur'ani wala hawafati mawaidha, wanakuwa wanasikiliza ni kaswida muda wote, na ndio kipindi ambacho kaswida inakuwa na power na ndio inakuwa na soko. Lakini baada ya Ramadhani kaswida inakuwa haiwezi kuwa na soko, kwa sababu hata wasanii wenyewe, hata media zote zinakuwa zinatafuta content kwa waimbaji wa kaswida ili wapeleke content zao ili waweze kufanyiwa nini promotion na waweze kupewa platform. Lakini je, baada ya Ramadhani ni nani sasa ambaye kama presenter, kama wanavyofanya wakina Masanja wanafanya na ule, kuna ule mama mwingine ule anakuwa yuko na Masanja na msahau jina yule, wana vipindi vyao maalum kabisa katika zile.
Mtandao unaona unasumbua.
Mtandao naona umemsumbua.
Hapa nawapata kabisa.
Mmetukuta tupo katikati ya mdahalo. Mwenyekiti, tuendelee.
Haya basi, mwenyewe alikuwa anafasiria, ilikuwa ni zamu ya Demol Athmani hivi. Mtandao unamsumbua kidogo, acha mimi niendeleshe. Baada ya mimi kuendelesha, mwingine atachukua nafasi. Kwa upande wangu mimi, sababu ya kaswida kudhoofika na Waislamu kusapoti sana muziki wa dunia inaweza kuwa tofauti. Sababu ya kwanza, kulingana na mimi, wanajikuta kwamba muziki wa dunia kibiashara unalipa vizuri sana zaidi ya kaswida. Pili, mashabiki wanaoshabikia muziki ni wengi sana zaidi ya mashabiki wa kaswida. Tatu, mashabiki wengi wanapenda kuona ule utupu wa wanawake, namna wanavyovaa, namna wanavyocheza. Sasa unaona huku kwetu katika dini ya Uislamu ni dini kwanza yenyewe inafundisha Maadili ya kuvaa vizuri. Muislamu msanii anayecheza kaswida hawezi kuwa sawasawa na mwanamuziki namna anavyoimba uchi, iwe mwanaume iwe mwanamke, anavaa uchi utupu kabisa. Sasa unaona watu wengi sana wenye kushabikia mziki ni walevi wengi. Unaona wengi wanapenda zina, ule kuona ile hali ya wanawake namna wanavyovaa. Hiyo inaathiri Waislamu wengi sana kutoshabikia kaswida, sababu isingelikuwa hivyo, muwingi wa Waislamu ambao wako duniani leo hii kama kaswida iko number one.
Sawa.
Hiyo ni kidogo tu kwa upande wangu mimi. Nitamwachia kwanza na Bwana Hassan Ndachi na yeye kulingana na experience yake, tuone na yeye kwa upande wake kwa nini Waislamu wengi sana wana support muziki wa dunia kuliko nyimbo za Mwenyezi Mungu za Kiislamu ambao tunaita kaswida. Karibu Bwana Hassan.
Sasa
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijui mnanifuata vizuri hapa.
Ndiyo.
Tunakupata vizuri. Alaikum.
Naam, kwa ufupi mimi nitazungumza. Naona kaswida utofauti unakwenda na mziki huyo wa kidunia. Utofauti kwangu naona usio kusema kama watu hawafate kaswida. Watu wanafata kaswida, lakini thamani ya kaswida ndio wanaiweka iko ndogo sana, iko chini. Sio kusema kama watu hawafati, wanafata, lakini samahani ya kaswida ndio wanaiweka chini na kusahau kusapoti kaswida, na wanakwenda wanasapoti mambo ya mziki mwingine, labda mziki wa kidunia. Jambo la kwanza kwangu hiyo. Jambo la pili inatokana na namna zetu sisi wenyewe waimbaji, hali yenyewe tunakamata kwanza kazi ya kaswida. Kuna watu wengine wanaimba, lakini kuimba kwao wanaimba tu wawasikie kama wanaimba kaswida, wawaite tu waimbaji kaswida, lakini kaswida yenyewe hawaikamatie kuwa kama ni kazi. Tuko pamoja? Sijui tu
Tunakufuata kabisa.
Nimeeleweka hapa? Nimeeleweka Sheikh?
Ndiyo.
Sasa
Hapa naeleweka vizuri sijui.
Uko sawa, tunakufuata sisi.
Naona mtandao inatusumbua. Sijui nimeeleweka.
Sisi tunakufuata vizuri sana.
Tunakupata.
Naam. Hasa Mtu kisha kamata kaswida kuwa kama vile wakujue tu unaimba.
Tuendelee.
Lakini kama unakamata kaswida unaipatishia samani wewe mwenyewe, unaipashani kaswida samahani nani samani kubwa, unajua kama hii ni kazi ya kwangu, ni sherti na watu wataipatia nguvu na watu wataipenda, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza unaipatishia nguvu, na wewe ni mwenyewe kwanza unaipenda, na wewe mwenyewe unaikamata kama ni kazi yako. Ni kama wanamuziki wengine wanaimba, wandukina wandugu zetu wakina Diamond, Wakofi, Wafali wanaimba, au kwao muziki ni kazi na wanaipenda na wanaipotezea na wanapotezea. Sasa wakati wanaipenda na kwao wanakamata kuwa ni kazi na wanawapotezea, wanatia elimu yao, wanatia mali zao, wanatia nini, hauweze ukapata mkenyewe hauna. Ukitaka usaidizi inaomba kwanza mwenyewe kwanza uanze kujisaidia. Ukitaka upendwe inaomba mwenyewe kwanza uanze kupenda, maana ni kitu kyako. Ukitaka ukubaliwe inaomba mwenyewe kwanza uanze kukubali kitu. Hiyo nako inaacha kwa upande wangu mimi, inaacha watu yani hawasamani nani, hawapashie sana kaswida samani. Unasikia? Ni kwa sababu kwanza sisi wenyewe tunaikamata kama mchezo, hatuikamate kama kuwa ni kazi, hatuikamate ni kazi. Sasa wale wenyewe tunawataya ni waboni, wale wengine wanaimba ni miziki ya kidunia au kwao miziki yao ni kazi sha. Sipende nikuwe mrefu kwa sababu mkuniambia miniti ya kuzungumza, naweza nikakomea pale, labda nikiuliza tena mimi naweza nikajibia inshallah.
Mbele ya mimi kumwachia Dr. Chande,
Ndio.
sababu wengine wa ndugu zetu wangali napata matatizo ya mtandao, naweza kuongeza kidogo tena kisa cha kaswida kudharauliwa sana, hasa hasa kwenye nchi yetu ya Kongo. Kwanza Waislamu wenyewe kwanza Kongo ni wadogo tukilinganisha na madini mengine, lakini pamoja na ule udogo utakuta tena wengine baadhi ya Waislamu wanakuambia kaswida ni bida. Can you imagine? Waislamu ni wadogo percentage Kongo, kisha muwale wale tena munakuwa kundi kubwa ambao inakuambia kaswida ni bida, lakini wale wale wanaokuambia kaswida ni bida, ukienda manyumbani kwao utakuta wanalilisha mziki wa dunia.
Kabisa.
Sasa hatujue kenyewe wanachukia ndani ya kaswida, kama ni kumtaja Mwenyezi Mungu, kama ni kwa ajili ya hiyo instrument tunatumia, wakati instrument ni vifaa tu ambavyo havitende dhambi yoyote hiyo. Vina dhambi gani? Ni vifaa tu, ni mtu analilisha kulingana na ritmu ya mwimbo wake ili mwimbo usikilike na ladha nzuri zaidi.
Sawa.
Sasa kwa nini mtu atachukia kwamba tunalilisha instrument? Qur'ani tu yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatuambia tuisome kwa sauti nzuri yenye kupendeza. Kwa nini mtu asisome Qur'ani? A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim wala dhalin amin. Lakini wanakuambia uipambe, ughani.
Sawa.
Ughani maana yake ni uipe vionjo vizuri. Sasa itakuwaje wewe mwenye kumwimbia Allah? Lakini wa ndugu yetu Waislamu wanakuambia kaswida ni bida, na wao wale ndio wanaendekeza tena mziki mbele wa dunia. Hiyo ni sababu uniambie, wakati Waislamu mko wadogo na miongoni mwao wengine wanakuambia ni bida. Sasa na wewe ili utoboe, wewe ili usikike, ni hao hao mashabiki ndio wanakupatia nguvu ya wewe kusikika. Diamond bila shabiki atasikilika?
Hapana.
Haiwezekani. Alikiba ama Harmonize ama Koffi Olomide ama sijue Werrason watasikilika wale ni kulingana na hawa wanaotusikiliza wawasapoti. Sasa sisi ndugu zetu wa kutusapoti sisi wenye kumwimbia Mwenyezi Mungu wanakuambia ni bida, bora wasapoti Werrason, bora wasapoti Koffi. Je, kaswida tunaimba msikitini wakati wa ibada? Tunaimba wakati wa furaha, wakati wa tuko na furaha, mfano Idul Adha, Idul Fitri ni siku ya kufurahika kwa Muislamu, tunaburudika na kaswida. Siku ya nikaha tunaburudika na kaswida. Kwa nini wanaita ni bida? Ni kutojua thamani ya maneno tunaoizungumzia mle ndani, ni kutojua, yani ni ile husda ya wao, pahali ya kuwa nasikiliza maneno ambayo tunazungumzia, wanakuwa nasikiliza ni instrument. Hawachukulie maneno ile, hawaone maneno na thamani, wanaona ile instrument njo inawachukiza, na wakati instrument ni vifaa tu ambavyo havitende dhambi yoyote.
Sawa sawa.
Hatuvitumie wakati wa ibada, hatuvitumie. Kwa nini sasa tutashindwa kusapotiwa? Kwa nini? Haya Sheikh, basi ni ukiunga chumvi mingi ndani ya mboka, mwisho utayaharibu. Wewe unafikiri ndio unajua kupika.
Basi nakuachia muda na wewe kidogo, kulingana na ufanisi wako uweze kufasiria na wewe kidogo kwa nini Waislamu hawataki kusapoti kaswida lakini wanapenda kusapoti miziki ya dunia.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana Sheikh Morisho.
Ndiye.
Mimi nizungumze kwa upande wa vyombo vya habari kwa sababu ni mtaalamu wa masuala ya media.
Ndiye.
Kidogo niangalie kwa mtazamo wa kule. Media zote Tanzania na dunia zinataka vitu vilivyo na thamani ili viwaletee washabiki. Wanavyorusha kitu wanataka hiki kitu kituletee wasikilizaji au watazamaji wengi.
Kweli.
Inapotokea kwamba kile kitu hakina watu wengi, wanakiacha, wanakiweka pembeni.
Ndiyo.
Kosa lilianzia wapi? Kwamba media zinachagua vitu. Kwa nchi kama Tanzania, kaswida ilifeli sehemu moja. Kulikuwa kuna Waislamu wachache sana enzi hizo. Kaswida ilivyokuja ndani yake ikaona haina mashiko kwenye media, redio zikiwa zikipiga zinaona hazipati nafasi ya kupata wasikilizaji wapya.
Okay.
Wao walichofanya wakaachana nazo, lakini historia inatuonyesha kwamba baada ya kuja kipindi cha Ramadhani watu wengi wakawa wanataka kaswida. Media hizi zote zikawa zinakimbilia kuwatafuta wasanii wa kaswida. Sasa kilichotokea, hakukuwa na wasanii wa kaswida, wakawa wanafanya hawa wasanii wa kawaida leo wanajivisha madaraka ya kuimba nyimbo za kaswida, hawa wa kidunia hawa. Kwa hiyo kipindi cha wasanii wa kidunia, kwa mfano Tunda Man yupo aliimba, Diamond aliimba kaswida mwaka 2016, nyimbo inaitwa Ramadhani hivyo hivyo. Alivyoimba nyimbo yake YouTube ikaenda ikapata views milioni 1.
Allahu Akbar.
Hiyo ilikuwa ni mafanikio makubwa kuliko msanii yote wa kaswida ambaye alikuwa anaimba kawaida, hakukuwepo. Kwa hiyo sasa hivi kuna tabia kwa Tanzania, unapokaribia msimu wa Ramadhani, wasanii wote wanakimbilia, hao wa kidunia wanakimbilia kuimba kaswida kwa sababu ndio msimu wake. Mimi hii inaniambia kitu kimoja kwamba kuna nafasi kubwa sana ya muziki wa kaswida kufanya vizuri ikiwa na msanii atajibrandi, atajipa thamani, akatambulika, huyu ndo anayetupa kaswida muda wote. Maana yake tukimpata mmoja wawili wanaofahamika wanajipa thamani. Kwa mfano yule msanii anaitwa Maher Zain ana nyimbo yake Ramadhani ya Ramadhani, ile imekuwa maarufu na kila mtu, hata Mkristo, hata mtu asiyejua kaswida, kaswida yake ambayo ipo kichwani ni ile. Ukija kumwangalia ulikumfuatilia, ni mtu aliyojipa thamani kiasi kwamba dunia nzima inamtafuta. Sasa
Maher Zain.
Tunaweza tukamtengeneza mtu akasimama kama kielelezo cha kaswida kipindi cha wakati wa Ramadhani na sio wakati wa Ramadhani. Na njia rahisi ni moja, kuonyesha kwamba huyu msanii amesimama kipindi kigumu hiki ambacho sapoti hamna, alafu twende kwenye Ramadhani uone. Manake pale hautafutwi, unakuwa unaonekana. Media zinahangaika sana kutafuta paka movie zinazo zenye kufundisha kipindi cha Ramadhani. Bongo movie wanaact wanajifanya mashehe. Soundtrack za zile bongo movie ambazo zinafundisha masuala ya kipindi cha Ramadhani zinatumia kaswida zetu. Je, sisi sasa tumejibrandi hivyo hata soundtrack zetu zitumike kwenye movie? Tunajibrandi kuongea na media kwamba mimi nipo, tunatafutika mtandaoni. Kwa mfano mimi nikiambiwa sasa hivi mtafute msanii wa kaswida, naenda kusearch Google, naandika kaswida msanii. Neno kaswida msanii litaniletea jina lako katika listi ya watu 10. Nikipata jina lako, je, naweza kukuta social media account zako, nipate namba yako nikupigie ili nikuite kwenye interview? Huo ndo mwanzo ambao mimi nasema bwana, tutengeneze mazingira ya kumdaka msikilizaji wa kaswida pia, kwamba sio media peke yake, hata mtu anaita kaswida watu wapo, lakini kaswida ni tunazipata vile vile. Basi tuseme tuna bwana Morisho bwana au bwana Hafidh na shehe wangu hapa, tuseme nyimbo zenu zipo tu. Mimi kweli nashindwa kusikiliza kama napenda kaswida. Tuanze na watu wetu wanaopenda kwanza. Soko la Afrika Mashariki na Afrika na Kati lina Waislamu wengi, sio wachache. Kwa hiyo mimi kwa mchango wangu kwenye media bwana, tujiweke kupatikana, tuwe available.
Wasikilizaji wapo. Kama Diamond mwenye mziki wa kidunia akaimba kaswida akapata watu milioni 9, manake nini? Manake kaingia kwenye fani yetu ambayo tumeidharau.
Wapo.
Basi tukue tuweke vizuri mambo yetu, ili akija sasa hivi watu wamkatae, waseme wewe hatukutaki, wewe ni bida. Twende kwenye mziki wa waimbaji halisi ambao ni hawa. Mimi nishukuru, mchango wangu ndio huo, Bwana Morisho mwenyekiti wangu. Naomba twende na shehe wangu, naona kaingia hapa.
Shukran sana Sheikh kwa tafsiri yako nzuri sana.
Yeah. Kwamba
Basi wasanii mnasikia wa kaswida, tujitahidi kuinvest kwenye kaswida ili mashabiki watupende. Wapo wanaleta mfano wa Diamond, aliimba tu single moja lakini ilipata milioni 1 views ya watu. Sasa itakuwaje mimi na wewe? Ni kwa nini? Sababu hatujaonyesha nguvu sana, lakini tukionyesha nguvu sana niko sure watatupenda inshallah. Basi tunamkaribisha mzee wetu mkongwe wa kaswida Hafiz Ngozi kama anatusikiliza. Haya mzee, karibu na wewe utufasirie kwa nini Waislam wana support sana muziki wa dunia zaidi ya kaswida. Karibu mzee kama unatusikiliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama kwa mtizamo wa kwangu mimi juu ya hilo ambalo tulikuwa tunalichangia kupitia mtandao wa Facebook, lakini pia tumekuja kukosa kutaka kuingia katika upande wa WhatsApp, nako pia kumekuwa na tatizo ambalo tumeshindwa kufanya mawasiliano ya pamoja, lakini ilikuwa ni njia mzuri sana kuwafikia wadau wetu wote ambao wanahusiana na tasnia yetu ya kaswida nchini Tanzania, lakini tasnia yetu kutoka pale Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini kwa tasnia yetu kwa Marekani, tasnia yetu kwa dunia mzima, pamoja Uganda na kadhalika, tuseme East Africa pamoja na Ulaya. Maoni mengi yaliyotoka kutoka kwa Hassan bin Dachi, kutoka kwa Demol, kutoka kwako wewe Bwana Mrisho, lakini kutoka kwa ndugu yangu pale na yeye pia ametoa ya kwake. Lakini kiukweli Maalim Chande alichozungumzia katika upande wa tasnia hii kwa pale Tanzania, amezungumzia kwamba ni kukosa kuwa na msanii mwenye uwezo wa kuonekana kitaifa na kuona kwamba inafaa kuwa yeye ndo kwa presentation nini, mtu wa kupresent kazi za kaswida na watu wakaweza kuzifikia. Mpaka sasa imefikia, inapofika wakati wa msimu wa Ramadhani wanalazimika wasiokuwa Waislamu na pia kufanya movie za kidini, lakini kufanya kasida na nyinginezo. Yote inatokana na kukosa huyo mwendeshaji mfano wa kuweza kuwa na kioo chenye muonekano. Lakini mimi kwa upande wangu nasema hivi kwamba kilichopo kikubwa ni kwamba katika taifa letu la Tanzania, mimi niseme kwamba ni bado tu kwamba kuona kwamba kasida ina mchango kwenye jamii, kwa maana kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kupitia Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kupitia Waziri wa Michezo, Utamaduni sijui na nini, ambaye anahusika na hii sanaa yetu, pia naye kuona kwamba kasida je, ina mchango. Sasa nani ataupeleka huu mchango ili iwe mchango? Na ndio maana tunajaribu kufanya nashidi za aina mbalimbali, kwa maana nyimbo za aina mbalimbali katika swala zima la kuishawishi serikali kuona inakubali kwa kiasi gani. Na ndio maana inapotokea misiba, pesa na kuambiwa tengezeni, tunatengeneza kuungana nao. Inapotokea maafa ya mafuriko na mengineyo, pasi na kuambiwa tengenezeni, tunafanya. Inapotokea kuna jambo la kitaifa lolote lile linalohusiana kitaifa, aidha kidini au hata nje ya dini, hulazimika kukubali kuenda nao kwa lengo la kuona kwamba labda tutapata mchochoro wa kuona kwamba serikali inatazama wasanii wote kwa dira nzuri. Lakini imekuwa tofauti kwamba upokeaji wa jinsi inavyotakiwa kwa namna ya tamaduni hii ya tasnia ya upande wetu sisi kwetu inakuwa ni ngumu kuweza kupata upenyo wa kuingia. Na kama tunavyoona kwa sasa hivi Tanzania, kuna msanii mwenzetu wa kasida anajaribu kuishawishi serikali, Pale anaitwa Huraira. Huraira anajaribu kuishawishi serikali kuona kwamba anaingia katika umoja wa maridhiano, kutengeneza kasida ambazo zinahusiana na maridhiano. Unaona bwana, inapotokea katika upande wa kikao na nini, mikutano ya kikatiba, unaona bwana, kutengeneza kasida za kuiasa serikali juu ya katiba. Lakini inapotokea katika upande wa amani Tanzania, kuiboresha amani yetu na kuendelea kuidumisha, anafanya nashidi za kuweza kudumisha huo muungano. Lakini pia zinapotokea swala la kimuungano, wote tunajaribu kupita humo kuona kama serikali tunaishawishi kuona kwamba sisi tuna mchango kwao. Hapa sasa ndo kwenye shida. Na bahati mbaya hata tunapofanya matamasha mbalimbali huwa tunajaribu kutafuta ya kuweza kuwafanya Waislamu tuwaweke pamoja na tuende kuwaelekezea vitu vingi sana vinavyopatikana kwenye tasnia, lakini pia imekuwa ni upokeaji wake sio ule ambao tunaoutaka sisi. Lakini wengi kuwa wanaasi sasa kutosikiliza kasida na kusikiliza muziki ya kidunia, kwa sababu kule nako ndo kuna yale wanayoyataka katika mtizamo wa macho, yale wanayoyataka katika mtizamo wa kimwili, yale wanayoyataka katika mtizamo wa furaha zao kimoyo. Kwa hiyo namna ya kuwashawishi kuwaleta huku, mpaka sasa tunaendelea kupambana kuona tunawashawishi kwa namna gani ili na wao tuwe nao katika upande wa tamaduni hizi za kasida na burudani za aina mbalimbali. Naona niishie hapo kwa muda huu mfupi, na nitatuma klipu nyingine baada ya kuona nini kinafuata baada ya mazungumzo ya wenzangu inshallah.